Si ajabu kusikia binadamu amejifungua mapacha. Si ajabu kusikia mnyama akapata mapacha, lakini yawezekana si ajabu pia kukuta ndege kama kuku akipata mapacha, lakini ni ajabu pale mapacha wanapokuwa katika kila uzao. Kuku huyu unayemuona ni miongoni mwa kuku wa ajabu ambao kila yai analotaga hutoa mapacha. Kuku hawa waliototolewa na kuku huyo ni mapacha. TN TV imemtembelea mmiliki wa kuku huyo Bi Jeni Nicolaus, mkazi wa mtaa wa Forodhani, manispaa ya Bukoba, kutueleza kinagaubaga kuhusu kuku huyo na mayai yake. Hii ni TN TV, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Jina langu ni Arnold Kailembo.
Mimi naitwa Jeni Nicolaus, naishi hapa Kiloyela, mtaa wa Forodhani, kata Bakoba.
Kuku wake amestaajabisha kidogo. Tunaambiwa yeye ana mapacha tu, yani hajawahi
Mimi kuku wangu anataga mapacha, anataga mayai, anatotoa mapacha.
mapacha. Kwa maana ya kwamba ukiwa na mayai matano basi akitotoa anakuwa na watoto 10,
Anakuwa na watoto 10, labda bahati mbaya wanaweza wakafa wawili, akabaki na 8.
8. Lakini kutotoa kwake anatotoa wawili wawili kwenye yai moja.
Anatotoa wawili wawili kwenye mayai. Mi sio Mungu, lakini basi tu ni baraka Mungu amenishushia na mimi
Ilikuwa ni mwaka gani kwa mara ya kwanza unapata kuku ambaye anatoa mapacha wawili?
tangu mwaka 2019.
Ilikuwa kwaje?
Kwa sababu mi kuku huyu sio wa kwanza wala sio wa pili. Huyu ni yani mama yake alikuwa anatotoa hivyo. Mama yake nikamuuza, baada ya kumuuza nikabaki na huyu kuku na mwenyewe akaendelea uzao wa mama yake vile vile.
Okay. Kwa hiyo ina maana uzao unaotoka kwa kuku huyu, kwa maana kwamba yule jike ana uwezo wa kuendeleza hii desturi kwa sababu na huyu pia aliendeleza desturi ya mama yake.
Anaendelea hivyo. Na wanaonunua wanasema kwamba wanatotoa hivyo hivyo vifaranga. Yaani huyo kuku na mimi nilishangaa kwa sababu nilipoenda pale yanapotaga niliona mayai yanazidiana. Haya ni makubwa, haya ni manene. Nikaanza kushangaa, hivi huyu kuku ni kweli huyu kuku ni wangu? Mama yake alikuwa anataga hivyo na kuku mwenyewe ndio huyu akataga hivyo hivyo kama mama yake.
Okay, alivyotaga kama mama yake na huyu pia akaendeleza desturi ya mama.
Akaendeleza muendelezo huo huo. Kwa hiyo hawa kuku nao waona ni mapacha hawa.
Wewe ulivyoiona kwa mara ya kwanza ulijisikiaje?
Nilifurahi, kwa nini sifurahi? Yaani unafuga kuku mmoja anatoa watoto 6, 7, 8.
Uliona kama maajabu kwako?
Kwa kweli niliona ni maajabu, lakini mimi kwa sababu kwetu kuna mapacha nikasema basi au ni mwendelezo hivyo, nikawa na imani ya hivyo.
Ndio. Lakini umekuwa ukiwa hawa kuku pengine umekuwa ukiwauza wale labda wanaozalishwa na huyu kuku kama tangu
Nawauza, watu wanawachukua. Kuna baba mmoja hivi waga ni mteja wangu wa hizi kuku. Anakuja anachukua vikiwa vifaranga vya miezi 6, 7, lakini kwa kweli anasema mama, yani hata sasa hivi anafuatilia. Alipoviona hivi akarudi akasema uniuzie, nikakataa, nikasema ngoja na mimi nifuge. Yaani anasema kwa kweli kuku zangu ni nzuri mno.
Na kwa maana mwendelezo wa kupata mapacha umeendelea kwa kuku wale.
Umeendelea kule.
Ndio. Sasa hakuna watu wanaokushawishi kuwauzia huyu kuku mkubwa? Hakuna watu wanaojitokeza na kutaka kumnunua sasa?
Hata wewe mtangazaji umenishauri ili mimi nikuuzia hawa kuku, umenishawishi. Kwa hiyo nakuuzia wawili tu.
Unaniuzia wawili. Asante sana mama, nimependa sana kuku hawa na mimi nimevutiwa, nikasema hapana, na mimi nachukua wawili na mimi nikajaribu nione.
Haya. Haya. Lakini wengi wameshachukua kuku wangu. Tena kuna na kijana mmoja alichukua jogoo hapa. Anauza samaki pale Sato. Yaani huyo jogoo alikuja kesho yake akaniambia, mama, yaani kwa kweli nimeona maajabu. Mimi huyu jogoo umeniuzia leo. Kuna mtu amekuja akasema niuzie huyu jogoo. Na wenyewe wakaichukua hiyo jogoo.
Kwa namna alivyo. Na pengine unafikiria nini katika kuendelea kuwafuga kuku aina hii? Unashafikiria kuwafuga sasa kwa hali kwa ukubwa zaidi, kwa maana kwamba kufuga kisasa na kuzalisha kuku aina hii? Ushafikiria hilo?
Nataka niendeleze. Nataka niendeleze. Nataka niongeze kuku wengine. Na kule nilikochukua hiyo mbegu nitaenda kuchukua vile vile.
Okay.
Kuna sehemu nachukua hiyo mbegu naendeleza kufuga. Au naweza nikafuga hao hawa Wakazaa watoto wengi.
Wanakupa faida gani tofauti na kuwa wengi? Yaani ni faida gani unaipata kutokana na hao kuku?
Kwa kweli mimi kuku kama nina shida, kwa kweli naona mimi kwangu ni faraja.
Mm.
Kama nina shida naona kwangu ni faraja, kwa sababu naweza nikaenda pale nikamwambia mtu na kuku, anakuja hapo hapo. Na sasa hivi sio wewe mtangazaji, hata wengine wanazitaka. Si unaona hata pale napouzia mahindi wanakuja, mama, tunataka hawa kuku, lakini unapaswa uwe una roho ya subira, sio
Mm. Yes. Pengine wewe ni tofauti na wale wafuga kuku wengine kwa sababu au watu wanawakimbilia sana kutokana na aina na upekee, yes.
mimi naona ya mbegu.
Eh.
Naona mimi ni tofauti labda, sawa kutoa sawa, mimi sina utofauti sana na watu wengine, kwa sababu kuna wengine wanafuga wale wa nyama, lakini ukija kuangalia kuku wangu hawazidiani na wanyama, kwa sababu kuku ukimwangalia jogoo ana kilo 3.5 au kilo 4.
Mm.
Ukimbeba hivi ukamweka kwenye mzani ana kilo 4.
Mm. Kwenye ulishaji.
Kwa kweli mimi ulishaji wangu ni wa kawaida, kwa sababu mimi kuku wangu anajilisha, siwalishi kivile.
Ah. Mm.
Naenda labda duka la nani la mifugo nanunua dawa nawapa, wanakunywa, nawekea kwenye pumba, kwenye maji kadiri wale manani wenye mifugo walivyonielekeza, basi wanakaa tu kama kawaida.
Mm. Mm. Ah, kwa hiyo wanajilisha wenyewe.
Wanajilisha wenyewe.
Tunaona mazingira uliopo ni hapa ufukweni. Pengine uogopi kwamba labda kuna uwezekano ukawa na wanyama na wadudu fulani ambao wanaweza labda wakawashambulia na kuwapoteza?
Hamna.
Mm.
Labda wakati anapototoa nasumbuliwa sana na mwewe.
Mm. Mwewe.
Lakini huyu mama yake unavyomuona huyu anapambana na mwewe mpaka juu.
Mm. Mm.
Mwewe akiingia kwenye mti na mwenyewe anaingia kwenye mti.
Mm.
Mwewe akitoka, watoto wanakuwa wameshajificha. Kwa hiyo watoto wakijificha, mama anarudi chini anakaa na watoto wake.
Mtu anaweza kana jiuliza anasema sasa mama huyu yawezekana pia na bei wa kuku sasa kwa sababu ana upekee, yawezekana bei ni kubwa. Vipi? Unauza kawaida au kuna bei yako special kutokana na upekee?
Mimi kuku akifikisha miezi 4 au 3, mi nauza 10,000. Namuuza 10,000. Kuku wangu kama jogoo akifikisha miezi 7 8 nauza 20,000.
Mm.
Na kuku wa 20,000 ukimbeba ni wa kweli, ni 20,000.
Okay.
Au unauza 25,000 na mtu anakubali kweli 25,000 ni jogoo.
Mm.
Hata majirani na wenyewe wananiomba mbegu kama hiyo.
Ndio.
Na wauzia mayai. Kwa hiyo kila yai moja mi nauza shilingi 1,000. Kwa sababu mi kuku wangu anataga mayai 30.
Okay. Mm.
Anataga kabisa na kisha yameisha, ndiye anakuja kutamia.
Okay. Nini ambacho nawaambia watu sasa kwa huu upekee ulionao?
Mimi kwa kweli nawaambia watu wajitahidi wafuge.
Na mimi ni waahidi pia watazamaji kwamba siku ambayo bibi atakuwa na vifaranga vya kutosha vya kuuza, nitampa ofa ya kuwatangazia kupitia TV yangu ili mjue na mje kuchukua kwa bibi huyu.
Sawa. Sawa. Asante.